Huyo Maurice sijakutana na huyo mtu, eh?
Usiniletee! Ah, usiniletee, nakwambia usiniletee mimi.
Unaona? Tulia.
Maureen ni nani?
Tulia kwanza wewe, eh?
Maureen ni nani? Ni wewe. Maureen ni nani? Ukishikwa na huko ni mimi nakujanga kukutoa na ID yangu wewe.
Mimi sijakataa
Ana ID.
Ana ID.
ulinitoa. Eh?
Ni mimi namtoanga.
Sijakataa.
Ni mimi nimekusimamisha hii Kenya.
Sijakataa. Eh?
Utarudi kwenyu.
Sikia nikwambie kitu, eh?
Utarudi kwenyu.
Sitaki.
Mimi niko kwetu.
Sialeti hiyo si shida.
Mimi niko kwetu, niko na brother zangu, niko na ID. Mimi hata naweza kusafirisha kwenyu na utawahi rudi huku.
Enda basi. Enda basi. Mimi ni msanii hata nitasaidiwa na nini, eh?
Utawahi rudi huku. Utasaidiwa nini?
Oi.
Wewe unadhani Kenya wasanii wanasaidiwa?
Maybe tutatenganishwa na kifo.
Sasa tena baby.
Si kukufa umekufa, lakini tumetenganishwa sababu ya umalaya.
Sasa unataka nikufe ndio tuachane?
Sina hiyo chance sababu nilikuambia, ulinipromise hutawahi nidanganya. Utasimama na mimi na nikasimama na wewe. Sasa si umeona mimi si mzima, umeiba, nikushike nikuiba unaiba, ningekusamehea.
Sasa baby, ona.
Kama nikutusi mama yangu ama nani, ningekusamehea, lakini umaraya siwezi.
Demu wangu nimemuomba msamaha akasema ati hataki turudiane.
Hataki mrudiane.
Ati na nywele zimenini.
Hizi nywele zimechapa hivi nikikuhudumia wewe.
Bro, mimi nimekuambia hapa vizuri, wewe ukajifanya wewe ndo sukari. Hii Kenya sasa sukari hata si eti imepanda sana.
Sasa unajua
So usijilete hapa tunasema ati hatuwezi muonge. Sasa hizi unaniambia nimuite.
yeah.
Bro, sifanyishwangi vitu kama hizo. Wewe mwenyewe mpigie simu muite. Mimi siwezi kuitia mtu mwenye umetusi hapa.
So ujaribu tu basi uone kama unajua mimi anaweza kataa.
Bro, hata sina simu na sina hiyo muda. Ukitaka kumpigia wewe mwenyewe si uko na simu? Tumia simu yako kumuita. Akikuja ni sawa, akikataa ni sawa.
Sawa basi. Okay.
Wewe hapa tumekuambia tu vizuri, uongeleshe mtu vizuri. Umeongea vibaya venye unataka, venye uko na doo.
Lakini wewe ndio umeleta shida zote.
Basi mpigie simu.
Hello?
Baby.
Yes.
Kwani umeenda tu umeniacha hapa peke yangu?
Ati nini wewe unanibebe?
Hapana, hufai kuniacha hapa na unajua vile nakupenda. Basi sikuje tu tuongee. Tulikuwa tunaongea tulikuwa na hasira, sikuje tuongee tu.
Hakuna asili ilikuwa hapo. Mimi nikiamua nimeamua, kama nimekuacha nimekuacha.
Ya, umeamua na umeniacha lakini naweza kuomba msamaha turudiane, eh?
Hata mimi wacha nikwambie, niko kwa market natafuta haraka sana. Unafikiri ni wangapi wananipitanga? Ni wengi wananitakanga, nawaambia niko na bwana.
Na mimi sasa kujua watu juu mimi naamini wewe, hakuna mwingine naamini. Unaona? Unaweza rudi tu hapa ndio mambo zetu tuziendelee vile tulikuwa.
Eh.
Si tulikuwa tunaishi vizuri tu bila makelele nyingi. So unaamini mtu mwenye tumekutania kwa njia amefanya tukosane bure, eh, unaona? Unaweza kuja turudi tu hapa, eh?
Ah, hapana, huyu si mtu ati tumepatana bure.
Tumepatana bure juu kwani ulikuwa unamjua?
Tumepatana bure sikatai, lakini simu si ulipeana?
Si ulikuwa unamjua?
Mimi simjui hata sijawahi muona.
So huwa hawezi fanya tukosane, kuja.
Wewe si alisema yeye huwa anapea couples nini gift, watu wanapendana gift.
Si ndio nakwambia sasa kuja tupendane atupe hiyo gift, eh?
Ni pesa tulisimama.
Kuja tupendane atupe hiyo gift.
Ha, hakuna kitu kama hiyo.
Ah baby, sina kuomba tu kama mtu wako, eh?
Mi siwezi kusamehea.
Nakuomba please, ukuje.
Kukuja nitakuja, lakini nakuja nihakikishe unakuja uchukue vitu zako. Mi nimeambia hata na mabradha zangu waende watoe vitu zako nje.
Kuja basi, kuja. Najua tu ukifika mambo zote zitaendelea poa.
Nimeongea hadi na maanko zangu wakuje watoe vitu nje, we uende kwenyu. Mimi sitaki hasara, sitaki maneno, sitaki ugonjwa. Unajua Kenya venye magonjwa ni mingi,
Sasa baby umeanza kuniongelesha na hasira na tuja so kuja tu tumalize poa tu, eh?
magonjwa ni mingi sana.
Kuja basi na kungoja dakika moja, najua hujafika mbali. Hello.
Ah, mimi nakuririsi uende kufanya kazi, we unaenda umaraya,
Mi siendi umalaya babe.
eh?
Sienda
Unacheza na mimi na unacheza na akili zangu unacheza na maisha yangu. Mimi nimekuchukua, nina risk na risk maisha yangu kuwa na wewe, hauna ID ya Kenya na kupenda, eh? Na kuweka kwangu.
Sasa kama unanipenda ungenitandikia hapa mbele ya kamera.
Eh. Si ni wewe umetuma?
Mbona unipige? Si ungefanya stori ziishie kwa nyumba.
Ni Tungefanya nini? Makosa huwa ifichiriwi. Nikikufichiria leo, kesho hiyo siku ingine, hata sikutaki, sikutamani, wacha tuachane, sababu hiyo siku ingine sikukuchapa mimi, hata naweza kuua.
Ona baby, baby, baby.
Unaona mimi na nisahau, hmm?
Ona baby, fanya hivi.
Mi nilikuchukua kama mtoto mdogo, nikakuvalisha, nikakuosha, nikakuonyesha njia, nikakushika mkono, ukawachana na hizo kazi zako za mandazi, hmm?
Ona, Fanya hivi, eh? Acha tuache kutumia madakika mingi tukiongelea kwa simu. Kuja tu tumalizie hapa mbele ya kamera. No, tumalize tu vizuri, turudiane vile tulikuwa juu. Si unajua nakupenda bado. Na sijawahi kucheat.
Unanidanganyia, unipendi mimi.
Mimi nakupenda hata pia wewe unajua, eh?
Najua na kumbe unanichezanga ndio. Kumbe hata pesa zako ndipo sipatanangi nazo, unaniambia sijui nini nini.
Kwani tena umeanza kulia?
Ati unaniwekea pesa unibaie gari.
Niko si nilikuambia tu gari itakuja, eh?
Ati nini unipei pesa mimi na provide.
Ona.
Kumbe unanitumia vibaya, mnakula zako na Maureen.
Baby. Baby. Hebu kamu tuongee tu vizuri, tumalize story turudiane vile tumekuwa. Unajua bado nakupenda, hata siwezi kuacha hata ikuwe nini na nini. Ile ilikuwa hasira.
Acha nikuje, lakini hakuna kurudiana, iko hapa. Mimi siwezi rudiana na mtu na sikutaki, sikupendi.
Ah, baby huwezi.
Wacha nitafute Mkikuyu mwenzangu mwenye tutaongea aterere we mwega, si lugha hata sioni, eh?
Tukionge hata hujui na mimi naweza kujibu dimwega. Eh?
Sijui, wacha kunikajeli, hiyo ni madharau umeanza.
Baby, kuja, ona.
Unaona hiyo sasa ni madharau. Wacha nitafutane na mtu wangu, kabila yangu, Mkenya, na mtu wako na adabu. We hata huna adabu.
Hata baby wewe hata utapata mtu.
Si hata adabu, hata sijui nilipenda mwanaume mfupi kama wewe na mkonde kama wewe kwa nini? Mwanaume ana sura, una pesa, una sura, wewe uko na nini?
Au utapata mtu mzuri.
Umalaya tu ndio umejaza.
Baby acha umeanza kuniongelesha vibaya sasa.
Haya, tutapatana.
Eh? Unaona sasa, kuja tu tuongee vizuri. Eh? Mimi bado nakupenda, eh?
Ni sawa.
Kuja.
Nitakuja, nitakuja, unigojee tu, lakini ukuwe ready.
Usikae sana.
Huwezi jua ninakuja kufanya nini.
Sawa sawa, kuja basi. Sasa hii bibi wangu na yeye, eh?
Amekataa.
Ah, anasema anakuja.
Hayuko mbali.
Eh, amesema yuko mbali, ako karibu.
Lakini bro, unaona amemfanyia vizuri. Lakini umedinyana nje, si ndio?
Ah, mimi sijawahi.
Ah, niambie tu, mimi siwezi mwambia. Wewe unajua bro, mimi siwezi.
Ah, mimi siwezi.
Ah, mimi ni mwanaume kama wewe. Na bro, siwezi sema.
Maybe kama nimedhinia ati ni kwake.
Cheki umekulana nje, si ndio?
Eh, mimi sipendi vitu za nje.
Sasa kati ya Maureen, sikiza, hebu nikuulize na usidanganye.
Sipendi share. Hmm?
Kati ya Maureen na huyu nani mrembo?
Hata najua huyo Maureen simjui. Wewe ndio umefanya tu shughuli.
Hakuna bro.
Maybe madija ni man.
Ah bro, kati ya Maureen na huyu nani mrembo? Wewe niambie tu.
Unajua Maureen sijawahi kutana na yeye. Mimi najua tu hata sichati na yeye.
Mna chatting tu.
Mimi najua madamu wangu pekee.
Bro, acha hizo bana. Mimi siwezi kusema. Bro, mimi ni pro code. Unajua ndio kitu nataka pro code. Ni ile unbro code ile na kuokolea unaniokolea.
Sasa unajua
Sasa Maureen na wewe, who is better than the other? Maureen na huyu nani mrembo bwana? Wewe wacha kwa nini? Mimi
mimi nakwambia ukweli, hata huyo Maureen hata sijui hata na namba yake sijui, maybe kujua kitu najua tu ni 07, hii inaanza kwa kila namba.
bro unanidanganya.
Hata wewe simjui.
Ya Maureen, ya Maureen.
Si kila mtu tu ni 07 ama 01, lakini simjui, sijai chat na yeye.
Kati namba ya Maureen unajua tu ni 07.
Hiyo tu sina, nimeona nayo kinaanza hivyo.
Lakini hujai chat na yeye.
Hiyo ndio tunajua tu peke yake.
Bro, mimi najua tu yani kuna venye.
Sasa bibi amefika hapa na kacha nimpigie tena akuje ndio time.
Bro, mimi sikusemi. So, mimi by the way ukiniambia ukweli nitakutetea.
Kidogo kidogo nimwambie anakaa sana, acha nimpigie harakishe. Hata nataka stori ziishe haraka.
Hello?
Bebe akikuja.
Si nikufika nafika, wewe unigojee, na kama hutanigojea ukae.
Aki nimekungoja, si bado tu, siwezi enda kama tujaongea. Ana.
Nigojee, ngojee, jeterera hau.
Sawa, kuja basi. Yeah.
Amesema aje?
Ati sijui amesema tudogore hao sijui ni nini.
Anakuambia wewe mjinga uende.
Eh. Siwezi enda mahali.
Sasa tumngojee. Na alikuwa mbali.
Eh.
Ni kama alikuwa mbali, si ndio?
Alikuwa mbali.
Hata haonekani. Acha tumngojee tupende dakika kidogo.
Eh, ndio yule ameanza kuonekana.
Ako wapi?
Le.
Eh, ndio huyo anakuja sasa. Oh, ametokea kwake njaka hapa.
Eh.
Acha akuje basi.
Hata amepotea, alikuwa apitia hapa sijui ama ni kama na yeye ananicheat.
Kuna kale kanjia kanatokea pale nini kwa hiyo acha akuje tu basi.
Sasa kama anaenda zile njia, anaenda wapi? Kuna njia ya kwenda home ni hii.
Lakini bro umemfanyia vibaya lakini ulikuwa na Maureen.
Vibaya aje sasa bro, nikwambie ukweli.
Si nimesema mimi sisemi.
Maureen simjui.
Wewe umekuwa na Maureen.
Maureen simjui.
Bro umenyanduana usiku. Wewe achana na vinywero za Kenya wewe.
Hey. Ah, jana usiku nimekuwa nikiperform nikidance.
Sasa madam, nimesikia umejamu vibaya sana. Umeenda ukaambia mandugu zako.
Nenda nikaambie mandugu zangu.
Waacha kutudanganya.
Hapana,
Wewe unapenda huyu jamaa unadanganya.
nimewapigia simu waweke vitu nje.
Kazi imrahisishie, ataenda tu kuchukua.
Sasa baby, tena nimekuja nikuombe msamaha.
Vitu gani wanamjua?
Si tunguo twake kweli ni vitu gani na maviatu, si ndio?
Mandugu zako wanamjua? Sasa simama hivi mwaya, mwambie kenye umemuitia basi ndio huyu.
Baby.
Aniambie.
Hii ni yenu, mimi siko, mimi nasimama tu hapa nasema.
So nimekuita hapa ndio tuongee vizuri, tuache vitu za kisilani na kukasirikiana, na bado mi nakupenda, hata sitaki
Acha nikwambie, mi ni Mchristian. Hata ukiona niko na dread, mi najua Mungu.
Sijakataa.
Unajua hata nini imesema hivi, Biblia imesema kitu ambayo itatenganisha watu wanapendana ni hiyo umaraya kutoka nje.
Eh, sasa tena.
Hiyo ni maybe tutenganishwa na kifo, si kukufa umekufa, lakini tumetenganishwa sababu ya umalaya.
Sasa tena baby, Sasa unataka nikufe ndio tuachane?
Sina hiyo chance sababu nilikuambia, ulinipromise hutawahi nidanganya, utasimama na mimi na nikasimama na wewe. Sasa si umeona mimi si mzuri?
Sasa baby, baby, ona, ona eh.
Umeona mimi si mzuri, si uende kwa huyo Maureen, labda ni mnono kuniliko, mrefu alafu mrembo kuniliko.
Sasa ati mnono, baby unapenda wewe, ona. Mimi napenda wewe, unaona? Hata sitaki kukuacha.
Maybe upendi mtu ako natural sababu mimi sijipakanishangi. Maybe umeenda huko ukaona watu wenye wanajipakanisha nini nini, wanaweka mawigi.
Basi basi baby, kama hata kama umeona makosa kwangu, basi nisamee basi, story iishe hapo, lakini turudi. Hata sasa vile nakupenda ti.
Mimi kukusamehe siwezi.
Mbona bibi hata na vile nakupenda.
Siwezi, siwezi. Ukuje uchukue vitu zako na nimesema, na wacha kunisumbua akili zangu.
Sasa kama umeamua hivi na ni makosa ya kwanza eh?
Wacha kusumbua akili zangu.
Unanipenda so yani hiyo inamaanisha hiyo inamaanisha hujawahi nipenda.
Unaona hizi akili zangu? Na mimi si mtoto. Nakupenda, nimekuambia ningekushika kama umeiba, nikushike nikuiba unaiba, ningekusamehea.
So kama unanipenda basi
Kama nikutusi mama yangu ama nani, ningekusamehea, lakini umaraya siwezi.
Sifanyangi vitu za umalaya.
Ukiniletea magonjwa na mimi bado sijazaa.
Wapi na sidinyangi, mimi napenda wewe, hata wewe ndiwe madamu wangu.
Ah, we, usiniambie, usiniambie.
Eh? Si mimi nakwambia ukweli hiyo tu.
We, wewe.
Mimi napenda wewe. Eh? Napenda wote pia unajua ni vile sijui si story tuishe hapa turudiane vile tumekuwa.
Mimi huwezi nipenda na hutawahi nipenda.
Sina kupenda tu hata bado.
Mtu anapenda mtu afanyiangi mtu hivyo.
Wana, acha nikwambie ukweli.
Mimi ninakuririsu uende kazi, unaenda umaraya.
Acha nikwambie ukweli. Acha nikwambie ukweli basi. Eh?
Na sijui ni nini nilikuwa nimekosa kwa wanaume.
Acha nikwambie ukweli.
Wanaume wa Kikuyu ni very handsome.
Shida hutaki kunisikia na nimekuita.
Na Wakenya nikichukua watu hata wajui kuongea vizuri.
Hautaki kunisikia na nimekuita hapa.
Unaongea ni kama unatafuna mdomo, ulimi.
Nimekuita hapa ndio nikwambie msamee story ishe, lakini hutaki kunisikia. Basi si relax niongee nawe tu story ishe.
Nimekwambia wacha kupandisha shida zangu sababu nitakuitania utavyekwa wewe.
Ona, si lazima.
Sasa kama ni amani, tuachane kwa amani.
Si lazima. Si lazima tuachane.
Wacha tuachane.
Si lazima tuachane.
Wacha tuachane. Umeona Maureen yeye mzuri.
Ona. Maureen, hata nakwambia Maureen simjui baby.
Umeona Maureen mzuri kuniliko.
Baby simjui Maureen.
Enda kwa huyo Maureen.
Unaona? Ona, fikira nakwambia, si nimeona.
Enda kwa huyo Maureen.
Si nimekuita hapa tu ndio tuongee tu turudiane vile tumekuwa. Basi nisikilize ya mwisho.
Hasira na mimi nisikilize za mwisho. Kukusamea nimekusamehea, lakini siwezi kurudisha kwa maisha yangu. Uchukue vitu zako uende kwa Maureen.
Sasa tena wezi nisamee nirudiane na wewe, sio hiyo ni masamehe magani umeniambia?
Hapana, hiyo ni masamehe vizuri sababu sijakuua. Kama ni mwingine angekuua.
Sina hapa ni kama kuniua.
Kukua nini? Siko na mpenzi mwingine Maureen.
Mugani? Mimi niko na wewe bibi yangu.
Wewe wacha kucheza na mimi, wacha kucheza na mimi.
Wewe Maureen nakwambia simujui. So nisikilize ya mwisho.
Sitaki kupandisha hasira.
Na mimi sitaki ipande juu, nimekuita hapa tutulie, tuongee vizuri, story ishe, turudiane kama madamu na bwana eh?
Madam na bwana, hata madam ni nini? Unaona sahii hata una ni madam ati madam.
Sio ni madam au si madamu wangu tena?
Sijui madam ni askari wa jela.
Okay basi. Aya.
Umesikia?
Sawa bibi yangu basi.
Ama head teacher wa nini?
Sawa sweetheart. Na bibi hiyo. Hiyo iko sawa tu najua.
Unaona wewe na hizi mbuzi hakuna different.
Kai. Tena nimekuwa mbuzi.
Unaona hizi mbuzi ni afadhali kukuliko sababu hata zinajua kurudi nyumbani.
Sasa unajua mbuzi na mimi niko tofauti tu na mbuzi tu.
Hizi zinafuata mwenyewe.
Umeona nikuwe mbuzi.
Hizi zinajua kwa wewe, huwezi jua kurudi kwako.
Na mimi nimekuja hapa nikifuata wangu basi.
Wewe labda ulale kwa wenyewe kwa Maureen, uniletee uchafu ya Maureen. Mi nigonjeke kaswende, nigonjeke ukimwi, nigonjeke wewe, wewe.
Sasa baby vile nimekuja eh? Vile nakupenda nafikiri naweza kuchiti basi.
Hai. We, we.
Eh?
Ha?
Mimi nakupenda hata sina time ya kuchiti. Mimi naendanga nikienda job yangu ya kuperform. Hii ikiisha ndio rudi kwa nyumba.
Unaona ungetikia hiyo maneno. Sasa unakana message ziko na unakana.
Ndio nakwambia baby, acha nikwambie kitu.
Unaona bado unanibeba utoto. Kwa hivyo ni hivyo.
Sikia, ha? Ona.
Mimi sina ingine ya kukuambia.
Si unajua wimbo zangu, ona.
Nimekuambia uende nguo kwangu ziko hapo nje.
Vitu zangu Wimbo yangu inakuanga ona.
Document zako, Tu vitu twako.
Nisikilize basi.
Jagi yako ya kuzungusha chai sijawahi itupa. Baketi yako ya mandazi iko hapo.
Baby, tena umeleta vitu za kuuza na hizo.
Zote mandazi nini?
So unataka niendelee kuuza na vile nilikuwa nimefika mbali.
Vitu zote ziko hapo. Na hizo klabu naenda kuperform naenda kuziharibu saa hii.
Hapana. Baby, na acha kuniharibia hivyo.
Uta venye nilijitetea ati huu mwanaume anakuwa ana ni hard working, ukapewa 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 kazi.
Acha kuniharibia hivyo. Eh? Acha kuniharibia hivyo.
Sasa hii umepata pesa hizo shilingi mbili mbili ndio unaenda gari utoe wapi?
Sasa baby, nakwambia nataka nakwambia kubaya gari. Hata sitakangu tu.
Mkikula na Maureen utabai gari sana.
Hiyo ni uongo, mimi sikulangi na yeye.
Kama ni hivyo, uende kwa bank uni withdrawie pesa.
Hiyo si shida, ha?
Uni withdrawie pesa zote zote za kwanza.
Shida ni mimi naomba msamee.
Withdraw pesa, tutaongea kuhusu hiyo msamaha.
Ona, si ndio nakwambia kwanza wewe nisamee, vitu zingine zitakuja tu vizuri.
Tutaongea kuhusu hiyo msamaha.
Unaona? Eh.
Uki withdraw pesa, tutaongea kuhusu msamaha.
Sasa hutaki kunisamee.
Kwanza nipe hizo pesa zote zenye uko nazo, niamini kuna gari, tutaongelelea msamaha baadaye.
Oi. Na wewe kunataka kunisamee hata huku unanipenda.
Sasa madam, wewe hutaki arudi kwako. Nimeona umemtusi eti anakaa kama hizi mbuzi zimepita.
Sitaki.
Surely.
Si ni ukweli?
Wewe ukiniona ona, eh?
Uone hizo zinaelekea kwao,
Ukiniona nakaa mbuzi.
Lakini bro, sasa
hakuna yenye imebaki nyuma,
Ona,
mbuzi zimeenda zote.
inajua kwa
Na yeye ako hapa.
na ako hapa
si niko na mtu wangu.
So kumani.
hata ajielewi, si ako na Maureen, si alisema wapatane tena, anataka kwangu, sijui,
Kwani Maureen niko na yeye ama niko na wewe hapa?
Sasa wewe humtaki kwako tena.
sitaki, si ako na kwa kuenda na ako na kwa kulala,
Bro, utaishi wapi?
Mimi
Ulisema akishikwa ni wewe unamtoanga.
si ni mimi na mtoangu.
Analala kwa polisi.
Hajawahi lala, siwezi tikia lala hata kama ni saa 5 naenda na hawezi, siwezi nikijua
Unaenda unatoa your man, huwezi lala peke yako.
kwa zile zenye nilienda nikanini hivyo.
siku analalanga peke yake, nalalanga peke yangu nikijua ameenda kuperform, kumbe yeye ameenda huko nje kujivijari kulimana.
Na kulimana.
Ah, baby si baby na huyu demu wangu namwambia ukweli.
Ni shabiki wa kulimana.
Mimi nampenda hata 100%, eh?
Enda utest wa Kenya wote, enda utest wa Kenya wote.
So makosa tu makosa nimefanya kwenda kuperform nikakuja by saa sijui saa 4, hiyo ndio makosa nimefanya. Hapa iko makosa.
Hiyo makosa, hiyo
Lakini bro, umekulana nje, umekulana na
Ndio
makosa.
Maureen bwana.
nakwambia mimi sijakulana,
Huyu mtu ni fala, si unaona mtu ni
Stop fooling you. Muombe msamaha.
sijakulana.
fala.
Sema bebu nilikosa, shikilia hii tumbo.
Kwa nini amekataa tu?
Unaona katumbo ameacha nje.
Amekataa, amekataa tu,
Oh, wow.
Pembeleza yeye venye unapembelezanga, ushikilie hii kitu.
amekataa
Sasa
Upeleke kwa nyumba bure, wewe unalala nje. Nani wewe?
na jambo sasa naweza muomba ni vile nimefika kwa nyumba late. Hiyo tu ndio namuomba.
Sasa basi ujue venye unamuongelesha.
Eh, ndio hata si nishamwambia tu
Haya.
kwa nyumba late.
anything.
Hata sikuwa na, hata sijaimfikiria kwa nyumba late, lakini hiyo message sasa imenipee kwenye analalanga saa 4 sitawahi, na venye nimemweka free,
Anaweza ehe. Sasa sasa utai trust tena.
Sasa bro, kama aniamini saa kwa
nimemweka free
Wewe una support ngoma zake?
nakuja, eh?
kabisa.
Umemsaidia kulipa recording?
Oh, hajaitikia na kumbe hajaitikia sababu huko nje ako na wanawake.
Okay. Atake kuonekani kwa nini zake.
Hawezi taka nionekane kwa vitu zake sababu ako na wanawake wengine.
Lakini wewe unamlipia kurekodi.
Si mimi namripianga na msupport.
Unalipiwanga na mama kurekodi ngoma.
Eh, ananisaidia tu, si ni mtu wangu.
Na wewe hutaki hata aonekane kwa video.
Bro, si ati sitaki. Hizo ni vitu zenye hajazoea. So nikimweka hapa na hajazoea saa ataharibu.
Na wewe hujazoea kuonekana. Wewe hujazoea kuonekana.
Sijazoea kuonekana aje? Wewe unaweza kuwa na aibu kuonekana na mtu wako.
Hauwezi kuwa na aibu. Wewe sasa ndio uko na aibu kuonekana na huyu.
Kwa hivyo yeye sababu anajua ako na Maureen, ako na Joyce, ako na mwingine.
Unajua shida yenye iko hapo ni gani bro? Wewe unielewi, eh?
Sasa hii ndio nimejua.
Unajua nini kitu nakwambia? Ajui hizo vitu tunafanya.
Na si umfunze.
Ajui kuimba.
Sijui kwa nini hawezi nifunza.
Si umfunze.
Sasa hii sauti inaweza toa wimbo gani?
Madam, huyu jamaa venye anaongea nikwambie kitu kenye mimi naweza fanya.
Si unasikia hata madharau ananiambia ati hiyo sauti inaweza fanya nini?
Sichaitaka kukosanisha watu, lakini venye wewe unaongea ndawakosanisha sababu hauna ile nidhamu ya kuomba mtu wako msamaha.
Hmm?
Nataka niwakosanishe leo sasa.
Sasa madamu wangu nimemuomba msamaha akasema ati hataki turudiane.
Hataki mrudiane.
Ati na nywele zimenini.
Hizi nywele zimechapa hivi nikikuhudumia wewe.
Lakini nilikuwa
Fanya hivyo.
Najisahau.
nikupeleke leo kwa salon.
Madam uko hizi
Angalia venye amedunga. Angalia mabring bring, mimi sina, niko tu natural.
Nilikuwa nikupeleke kwa salon leo baby.
uko tu natural. Toka watu waone natural and beauty.
Nywele niko na
Toka watu waone director anzia chini natural and beauty.
Angalia nywele ni yangu. Nywele ni yangu.
Watu umeona?
Nywele ni yangu, sina makeups.
Natural and beauty, zunguka waone.
Ameenda kutafuta wenye wako na mafru.
Mafuru.
Na
Kazi yake kunini hapa mafuru mafuru.
Wenye wako na mafru na wenye wako na makeup.
hiyo ni uongo. Sasa oh, hata unasema ati nywele zako una vile nanywelewanga.
Na kutafuta wa
Sasa vile una
Angalia venye amenyolewa, venye ako smart.
ako smart.
Na ako na kofia ya kufunika.
lakini sijakataa niko smart, lakini pia nilikuwa nimpeleke salon leo, unaona? Eh?
Lini na hujanichajia?
Lakini sasa vile ameanza kisilani hivi tunaweza.
Haya, mshike peleka yeye salon basi.
Sasa naona amekataa hata hataki kunisamehe. Eh?
Sasa Madam, unataka kumsamea ama hapana?
Mi siwezi msamehe. Wewe unaweza samehe
Sasa unaweza peleka mtu salon aje na
Haya.
malaya?
hataki kumsamehe.
Your last word. Haya bro, haya neno lako la mwisho kwa mke wako. Mimi niko kazi nataka kumaliza na hii.
Mi kitu yenye naweza mwambia, kama nilimfanyia makosa sijakubali, lakini anisamee, anisamee.
Akusamee.
Hiyo tu ndio kitu ya mwisho naweza mwambia.
Na wewe unaweza sema wewe?
Mimi ingekuwa vizuri angeitikia tu alifanya hiyo makosa, sababu simu inaonyeshana, imeonyeshana hana respect, anipendi.
Oh.
Kwa hivyo mi nimemsamehea. Kumsamehea ni kusema nini? Achukue vitu zake aende.
Aende.
Mi nitatafuta Mkikuyu mwenzangu, hata sikuisha.
Muongee nini?
Wakikuyu wako Nakuru, wako Kinangop, wako wapi? Wako Kiambu, nitatafuta.
Wamejaa Kenya, hata kuna Wakikuyu wa Kitale.
Wamejaa Kenya.
Bro, mimi si support uachwe, lakini pia mimi na haya mje.
Hata Mkare ni mtu, hata Mkare naweza tafuta.
Tulikuwa na Ruto juzi, naye alichiti bibi yake. Sasa wewe endelea kusema pia wakali. Madam, sasa tembea salama. Bro, umekataa. Nani enda omba mke msamaha?
Sasa unajua siwezi peleka mtu
Mi asili.
Basi enda umuombe msamaha basi.
umpeleke sasa baby, baby, baby.
Enda umuombe msamaha. Enda umuombe msamaha. Kama hutaki. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Masaa ni Masai. Wacha waende wakigombana. The guy anajaribu kujitetea sana. Si amrushie mistari zenye anaimbanga nazo hizo manyimbo. We bro, jaribu kumuimbia wimbo sasa. Jaribu kumuimbia wimbo ya mapenzi tamtamu. Muimbie wimbo. Ajaribu kumuimbia. Mimi nimesema thank you. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV, alafu utuambie wazo lako ni lipi. Tupatane next time. Bye bye.